Au sistahili. Wewe mzee, wewe siku hizi kuhamisha makao.
Kwenye pressure sana, omba kwanza kula tena pale.
Niwapeni pole sana kwa haya yaliyowakuta. Ni masuala changamoto ya maisha, ninaamini sio muda mrefu tutapata majibu, lakini niseme tu kwamba hiki kikundi cha watu wachache hakiwezi kufanya watu wa Rufiji, watu wa Ikwiriri na maeneo mengine wakose raha. Ndugu zangu, hii ni changamoto. Bahati nzuri mimi nimeshapambana na haya mambo muda mrefu, lakini wazee wakiamua kama mlivyoamua nyinyi sasa, ni lazima tutapata majibu. Na tutapata majibu kwa sababu uliwahi kutokea ujambazi mkubwa, waliuawa wazungu kama watano Serengeti. Nikaondoka na helikopta hapa Dar es Salaam nikaenda kule. Wazee waliniita kama mlivyoniita sasa. Tukakaa nao tukazungumza. Wale wazee hawakutaka uhalifu kabisa kwenye eneo lao. Wakafanya mambo yao, tukazungumza, lakini baada ya siku 4-5 wote walipatikana, na bahati mbaya wote walikufa, lakini mali yote ilipatikana. Kwa hiyo kwa namna hiyo ninaamini kwamba mmetuita mimi na Mheshimiwa Naibu Waziri, ninaamini tukikaa tukakubaliana tutakwenda vizuri. Lakini wahakikishie serikali yenu iko nyuma yenu, jeshi la polisi liko nyuma yenu. Naomba tusiwe uoga. Hii nchi ni ya kwetu sisi. Hakuna mtu au kikundi cha watu kitafanya tushindwe kuishi kwa amani. Niseme hili ni swala la muda mfupi, nyinyi mtazungumza, mtatuambia kilichopo, lakini naomba mpeleke salamu. Najua humu tunaongea kuna viongozi wapo wanaofahamu au wana ndugu zao. Pelekeni tu salamu kwamba siku zote ubaya huwa hauwi ubaya muda mrefu. Na nilikuwa nawaambia wenzangu kwamba kwa ubaya huu wanaofanyia watu wa Ikwiriri, watu wa Rufiji, polisi utalipiza ubaya huo huo, na wala Mungu asituone sisi ni wabaya. Wazee wangu, mimi nawaamini mtaweza kutusaidia. Tunachoomba tusaidie ni taarifa tuweze kwenda. Lakini kuna mahala nasikia kuna watu wengine walipigwa, kuna watu wengine walifanywa ndivyo sivyo. Kama kweli hiyo imetokea, tunaomba radhi sana. Tufute yaliyotokea nyuma. Hili ni jeshi lenu, tuanze ukurasa mpya. Kwa sababu adui yupo, ni lazima tumshughulikie na tutamshughulikia kweli kweli. Mkitimiza wajibu wenu na sisi tukitimiza wajibu wetu, tutakwenda na uwezo tunao mkubwa sana wa kuwashughulikia hawa. Lakini nilikuwa nazungumza na wengine, naambia sasa, kama wewe ni jasiri unapiga bunduki pap pap alafu unakimbia, ujasiri gani? Mimi nifikiri mtu jasiri unapiga bunduki unasubiri pale, au sio? Sasa hizi tunawatafuta wanajificha. Sasa ujasiri gani? Ni ushamba fulani tu, na ushamba huwasaidii. Sisi Watanzania tumezoea amani na utulivu, hawana nafasi. Wakitaka waende nchi ambazo zinapenda vurugu. Tanzania hii hatuzazoea mambo ya vurugu. Wazee wetu wa Kibiti wametueleza taarifa nyingi sana, kwa sababu waandishi wa habari mnavyojua, hawa wahalifu wanaishi ndani ya Kibiti, ndani ya Ikwiriri, ndani ya Rufiji hii. Kwa hiyo wazee wetu wamejaribu kutueleza ni wapi tunaweza kuwapata na chanzo cha mambo yote haya. Kwa hiyo kimsingi mambo mengine mengi ni ya kiupelelezi ambayo siwezi kuyasema sasa, lakini kikubwa wametupa dira uelekeo, kwa maana kwamba wale ndugu zetu au maadui wetu, niseme kwa lugha nyepesi, maana wale ni maadui zetu, tumepata njia nzuri ya kudili nao, tumepata njia nzuri ya kupambana nao. Kwa hiyo nitume tu salamu kwao kwamba wao waendelee kukimbia, Lakini njia ya muongo ni fupi. Wao waendelee kukimbia, waendelee kufanya wanayofanya, lakini mwisho wa siku tutawarudisha kwenye mstari, kwa sababu kikubwa umoja wetu ndio nguvu yetu. Mimi niko mzigoni na mauaji mengine, sio kila mauaji yakitokea, maana mauaji toka zamani yapo. Yanaweza kuwa ya visasi, yanaweza kuwa ya nini, ni mauaji yamefanyika, ni swala la uchunguzi ufanyike. Kwa hiyo wana Kibiti au wana Rufiji wasije wakaona mauaji mengine mauaji ya kawaida ya kuwatia mashaka. Mauaji toka tumezaliwa yanakuwepo. Lakini kikubwa ni kwamba tupe nafasi uweze kuchunguza kuona ni nini. Lakini wahakikishie tu wana wa Tanzania kwa jumla, Kibiti na maeneo mengine ya Rufiji si matishio makubwa kama watu wanaofikiria. Ni maeneo panapitika, watu wanaishi vizuri, ni ile hofu iliyokuwepo ambayo tumekuja kuondolea kwamba hakuna sababu ya kuwa na hofu. Haka ni kakundi kadogo ka watu wachache ambao wamebadilika kuwa shetani. Sasa dawa ya shetani tunajua dawa yake ni namna ya kumshughulikia kama shetani. Kwa waandishi wa habari, kifupi niseme baada ya muda tutatoa majibu. Na bahati nzuri Mheshimiwa Naibu Waziri alikuwepo na ametoa maelekezo yake upande wa serikali. Sisi kama jeshi iliyobakia ni kushughulika kuhakikisha kwamba wana Kibiti, wana Ikwiriri, wana Rufiji wanaishi kwa amani na utulivu. Na niseme ni swala la muda mfupi, watupe muda. Kwa sababu hawa jamaa wanachofanya ni kuona tunachanganyikiwa. Yaani wanaona kwamba tunahangaika. Lakini sisi tunawaambia hatuhangaiki, watahangaika wao. Maana yake sana sana wameacha familia zao wanaishi polini kama angedere. Au sio? Sasa waendelee kuishi polini kama angedere. Kwani mimi siwezi kwenda polini? Pikipiki kwa sababu ya matukio ya uhalifu. Hao watu wa hovyo hovyo matukio wanayofanya wanatumia pikipiki. Kwa hiyo ikaonekana ni busara mpaka saa 12 pikipiki hizi bodaboda zisitumike, lakini biashara nyingine, shughuli nyingine ziendelee kama kawaida. Au sio? Kwa mujibu wa sheria zilizopo hakuna mtu ampiga marufuku. Lakini kwa bodaboda hata Dar es Salaam niliwahi kusema mpaka saa 4, kwa sababu kuanzia saa 4 ndio hao wanafanya matukio hayo. Kwa hiyo mtu anajichanganya kwenye mambo ya bodaboda, anatoka huko polini anakuja anafanya uhalifu. Kwa hiyo sio mbaya wana Kibiti, Ikwiriri na Rufiji wakafuata huo muda wa saa 12. Ni muda mzuri. Saa 12 pikipiki hakuna barabarani, waache sasa sisi tuanze kuhangaika nao. Mnanikubali sio? 100%. Haya sasa ngoja basi nondo hiyo, acha hiyo. Ile namba yangu niliwapa na nikatangaza milioni 10. Kama na taarifa yoyote kuhusiana na hawa wahovyo hawa, tupeane taarifa. Na kama nauli huna, njoo makao makuu ya polisi, kopa hiyo nauli uje tuzungumze. Sawa sawa, wanajaribu. Lakini hawa jamaa haitachukua muda mrefu na kutujua wanatufahamu. Hatuchezi nao. Lakini mambo hayawezi kwenda vizuri mpaka taarifa. Kama mnachukia uhalifu, mtupe taarifa. Lakini ile ya saa 12 pikipiki ni vizuri kwa kweli zifanye kazi, lakini biashara nyingine ya kawaida iendelee. Sawa sawa. Hebu makofi. Basi asanteni sana. Twende sasa.
Asante kwa kujiunga na mtu wako wa nguvu, ripota wako wa nguvu Millard Ayo. Hapa ni Pugu Road, Dar es Salaam. Leo nimetembelea kwa mara ya kwanza Danube Home ambayo inapatikana GSM Mall. Bana, sikuwahi kujua kama kuna Watanzania wamewasogezea Watanzania wenzao vitu vyote vizuri. Sasa tembea na mimi tuone moja moja jinsi ambavyo inakuwa. Ni mara nyingi utakuwa umemuona Millard Ayo akiposti picha mbalimbali za nyumba kwenye Instagram, Facebook, Twitter na kwenye millardayo.com. Sikuwahi kujua pia kama nitakutana na sehemu Dar es Salaam ambako wanauza vile vitu ambavyo vinakamilisha nyumba za nguvu. Kiukweli siwezi kumaliza ghorofa zote nne kukuonesha kila kitu kwa sasa. Cha kufanya ni wewe kuja hapa GSM Mall Pugu Road ujionee na vingine vingi ambavyo sijakuonesha bado.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.